Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameanza ukurasa mpya wa uhusiano baina ya Marekani na mataifa ya Amerika Kusini kufuatia ziara yake katika nchi nne kusini na kati mwa Amerika. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Marekani alisimama El Salvador, Mexico, Ecuador na Argentina wakati wa ziara yake. Amesema nchi zilizo na nia ya dhati kupambana na uhalifu na rushwa na kuhamasisha demokrasia zitavuna matunda. Idi Ligongo anasoma taarifa ya Cindy Saine wa VOA.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na rais wa El Salvador Nayib Bukele walifurahia mapokezi mazuri wakati afisa huyo wa Marekani akikamilisha ziara yake ya mataifa ya Amerika Kusini huko El Salvador. Viongozi hao wawili wameahidi kufanyia kazi pamoja kupambana na makundi ya uhalifu, uuzaji haramu wa dawa za kulevya na umasikini unaosababisha maelfu ya watu wa Amerika ya Kati kuhama nyumba zao na kuelekea katika mpaka wa Marekani.
El Salvador and its new leadership has made a clear choice to fight corruption, promote justice, and partner with the United States.
El Salvador na utawala wake mpya umefanya chaguo bora kupambana na rushwa, kuhamasisha sheria na kushirikiana na Marekani, na kwa pamoja watu wetu watavuna matunda yake.
And together, both of our peoples will reap these benefits. Together, both of our peoples will reap these benefits.
Alipoulizwa kuhusu Marekani kusitisha msaada wa kigeni El Salvador, Guatemala na Honduras, Bukele alishangaza wengi na majibu yake.
So what do we really want to do in El Salvador? We want to get more free money?
Nini tunataka kufanya hapa El Salvador?
We want to get more blank checks?
Tunataka kupata fedha zaidi za bure? Hapana, tunataka kuboresha hali ilivyo nyumbani.
Bukele anaipenda zaidi Marekani kuliko alivyokuwa kiongozi aliyopita. Amesema hayo mchambuzi Benjamin Gedan kutoka taasisi ya Wilson.
The new president of El Salvador from the very beginning was very enthusiastic about the idea of working closely with the United States on any number of issues.
Rais mpya wa El Salvador tangu mwanzo alikuwa na hamasa kuhusu mawazo ya kufanya kazi kwa karibu na Marekani katika masuala mbalimbali, na kwa hivyo alikuwa na mashaka kuhusu mchango wa China huko El Salvador ambao ulikuwa ni chanzo cha mvutano na mrithi wake.
And in fact, was skeptical of the role of China in El Salvador, which was a source of tension with his predecessor.
Pompeo pia alisimama Mexico, Ecuador na Argentina kabla ya kurejea Marekani.